Tangu umefika uwanjani hapa, ilikuwaje? Hujapata adha yoyote kutoka kwa mashabiki wa Simba?
Nimetaka kupigwa, nimefanywa vurugu, nataka kuvuliwa jezi, basi nimepata matatizo, adha nimeipata.
Na wewe, hebu niambie, wakati unatoka nyumbani ukiwa una jezi ya Yanga kuja kwenye Simba Day, ulikuwa unatarajia nini?
Huu si mpira, unajua kuna fair time, lazima tubadilike. Sisikia Simba na Yanga sio kama maadui, au sio? Sisi ni kitu kimoja, sema tu tofauti hii timu nyingine na hii timu nyingine. Sasa leo hata nizungumzie upande wa timu yangu mimi Yanga, siku ya sherehe yetu anapokuja mshabiki wa Simba kavaa jezi, sio ni sababu ya kumpiga, sababu ni mpira. Kwa lazima tuige wenzetu Ulaya wanakaa karibu, hii timu fulani wanakaa karibu, lakini tuwapige. Lakini hichi kitu si bado hatutaki kukiacha. Sasa mshakuwa kama tumeshakuwa tubadilike, tubadilike katika mpira.
Umeiona Simba wachezaji wake wametambulishwa na wamecheza na TP Mazembe. Umeonaje timu yao?
Da. Mpira ulikuwa sio mbaya sana, lakini kizungumzia kwa TP Mazembe, TP Mazembe ni timu ambayo watu wanaijua TP Mazembe ni timu gani. Timu kubwa, wamerelax. Jinsi wakati wanacheza walikuwa na relax. Lakini ndugu zangu walikuwa wanahangaika wapate ushindi, lakini mimi timu yao nimeona ya kawaida pia. Kipindi cha kwanza mimi sijapendezwa hata mpira wa Simba waliocheza.
Tangu umefika uwanjani hapa kwenye Simba Day, umevutiwa na nini au kitu gani ambacho kimekupendeza au kitu gani ambacho haujakipenda ukiachana na mechi, yani tukio lenyewe lilivyoandaliwa?
Mimi naona vote vya kawaida tu. Tuongee ukweli. Wenzetu kwale wameanzisha hili jambo, sisi tukawafuata. Lakini kwa mimi jinsi nilivyokuja nipo tangu mwanzo, ya kwangu mimi babu kubwa bro. Tuongee ukweli. Yaani siongee kwa sababu ya usima, lakini kuna vitu kidogo limazidi katika ma surprise.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli maarufu Baba Kamila.
E bwana, upo kwenye siku ya Simba, yani wanaita wenyewe Simba Day. Ulichokiona kwenye mchezo wenyewe wa leo na matukio mbalimbali ambayo yamefanyika leo, kwako kuna kitu kipi ambacho kimeendelea ukiwa hujakiona na ukilinganisha na siku ya wananchi?
Yaani kitu ambacho nimekiona mambo ni yale yale kama tulivyofanya sisi, sema tu kwamba wenzetu wameboresha kidogo, wamejitahidi kuboresha kidogo, wameweka shamra shamra zile zilikuwa nyingi. Na wapongeza kikweli, wamejitahidi, sema ndio hivyo, yani dakika 90 za mpira zimewaangusha.
Kwa matokeo yaliyotokea kule Nigeria, mmefungwa tena goli 1-0 na mmeondolewa kwenye mashindano. Una matumaini kwamba Yanga sasa ikirejea kwenye ligi inaweza ikafanya vizuri labda na kuchukua ubingwa ili ipate nafasi tena kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa?
Kiukweli Yanga tuna timu nzuri. Sema tu kwamba hatujapata muda mrefu wa kukaa sehemu moja kuunga timu. Ila kwa timu nzuri tunayo timu nzuri na mashindano tumetolewa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, lakini haikuwa bahati yetu. Na nahisi yani kwamba kwenye kombe la kawaida, ni kwenye kombe ya nini ya Tanzania bara, tutajitahidi tutachukua ubingwa kwa sababu tuna timu nzuri, wachezaji wazuri. Ina maana kwamba tukikaa sehemu moja, timu ikiwa sehemu moja tutafanya vizuri. Na imani hiyo.
Leo umekuja kwenye Simba Day, haukupata adha yoyote kutokana na namna ambavyo umevalia?
Nimekuja kwenye Simba Day na fly, ndugu zangu wamenipokea vizuri. Nimekaa VIPB ya Yanga, nimeishi nao vizuri, tumeshangilia. Kikweli nimefurahi kwa sababu mimi ni mwanamichezo, napenda sana michezo na tumefungwa Nigeria ni kitu cha kawaida, nashukuru. Lakini kwa hapa uwanjani kweli nimefurahi, nimeenjoy, na kama sasa hivi mpira umeisha na uli nyumbani fresh, yani amani.